Cha Mungu ukipata nipige viboko 40 hapa.
Utatafuta sana.
Ama mzinifu, hiyo ipatikani.
Utatafuta sana.
Na ndio nakwambia afadhali unini, afadhali uende swali lingine, alafu ukikaa kando wewe piga research, pigia mchungaji.
Okay, sitampigia lakini nina Biblia kwangu ambayo so swali lingine tumekubali
Ha, wewe hakuna shida. Sasa uliza swali lingine. Hii tumeweka bendi, wewe leo ufanye research nyumbani.
Pili, sisi katika
kwamba katika Quran hakuna mahali imewafundisha kama kuwa ni mbaya, kwa sababu sisi kama Wakristo Biblia imetukanya kuua mwenzako ni dhambi.
Asante sana. Sasa hiyo ndio swali umeuliza. Sasa aliyekuambia katika Qur'ani hakuna mahali imekataza watu kuua nani?
Sawa. Hakuniambia tukabishana hapo hivyo, mkakataa kwamba Biblia sio takatifu kwa sababu imeruhusu watu wauane, ambayo ni uongo.
Tujabishana.
Nani amesema Biblia
Biblia ni
Hapo ngoja, mwacha apumue kwanza.
sawa.
tuwekee maneno kwa mdomo yetu?
Mwacha apumue kwanza.
Biblia takatifu ambayo katika
Maanake naona unakimbia kwingine.
Unatubandika kitu ambaye hatukusema.
dunia yote, sio kwa dunia ya Uislamu, dunia yote. Biblia ni kielelezo, inatuongoza ya kwamba tuheshimu maisha ya binadamu, tusiue kwa sababu ni takatifu.
Samueli wa kwanza 15:3. Unajua wewe sasa ukianza kuingia hiyo mambo ya kuua, wacha
Hapo tunaingia mahali ingine.
Hatujaingilia.
nikuweke sawa. Ah, tulia kidogo, tulia kidogo. Si umesema Biblia imekataza?
Biblia imekataa kuua, kwa ni kitabu kitakatifu.
Ah, wacha tusikie kama imekataza. Tulia kidogo. 15 Samueli wa kwanza 3. Kama sijakosea, Samueli wa kwanza.
Wewe 15:3.
Samueli wa kwanza 15:3.
Basi sasa nenda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiachilie, bali waueni mwanaume na mwanamke, mtoto.
Wewe goja kidogo.
Wewe Biblia
Dada, goja kidogo. Goja kidogo. Unajua nataka tuone hiyo Biblia anasema imekataza kuua. Mimi sina shida. So ataniambia huyu ni Mungu gani aliyetumana ama ni shetani? Ndio ataniambia.
anasema ua mpaka watoto.
Rudia pole pole uende chini. Tena anasema usione mpaka huruma chini. Na sio moja, nitakutolea mpaka ya Yesu.
Basi sasa enenda ukawapige Amaleki
Amaleki wanaitwa Amaleki hawa.
na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo,
Tena anaambiwa ukiwapiga haribu vitu vyote walivyo navyo.
wala msiwachilie,
Wala msije mkawaachilia, bali waueni.
bali waueni wanaume, mwanaume na mwanamke na mtoto, naye anyonyaye,
Wewe wanaume na mwanamke na mtoto, hata yule ambaye anayenyonya.
ng'ombe
Tena unaambiwa uue mpaka ng'ombe na kondoo, maliza, na ngamia ua na punda.
na kondoo na ngamia na punda. Imeisha babu.
Wacha andike hiyo vazi kwanza, ngoja muonyeshe Samueli wa kwanza 15 aya ya 3.
Samueli 15 aya ya 3.
Sio mimi nimeandika haya. 15 verse 3 First Samuel. Sio mimi nimeandika. Unajua haya huwezi somewa. Unaona?
Hasamu.
Ya
Samuel, andika vizuri. Tulia kwanza.
tunaenda kwa Yesu.
Sasa ngoja kwanza nakuja kwa Yesu sasa.
Tunaenda kwa Yesu. Hata Biblia inasema watu wasiuawe.
Nakuja kwa Yesu pole pole tu.